Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia ushindi huu, lakini tunawapongeza na kuwashukuru wachezaji wetu kwa kuipigania Simba na hatimaye kupata ushindi huu. Tunawapongeza benchi la ufundi kwa kuweza kuwaamini wachezaji ambao wamepata nafasi hii leo na hatimaye wameweza kupata ushindi wa 6-0. Wachezaji ambao wamepata nafasi hii leo si wachezaji ambao wamekuwa wakipata nafasi mara kwa mara kwa maana ya regular player, lakini mwalimu Benchikha amewaamini na wamefanya kazi kubwa hii leo. Mnyama anaondoka na alama 6, anakwenda hatua inayofuata kwenye michuano hii ya Azam Sports Federation. Tumeshuhudia kipaji na kiwango cha hali ya juu sana cha mtoto wa maajabu Ladack Chasambi. Ameonyesha ni kwa namna gani mtoto yule ana uwezo wa hali ya juu kweli kweli. Ni mtoto ambaye kadri anavyozidi kupata muda na anavyozidi kuwa Simba Sports Club, tutakwenda kula matunda ya Ladack Chasambi, mtoto wa maajabu. Amefanya kazi kubwa sana hii leo, lakini tumewashuhudia wengine wakina Duchu wakionyesha makali ya hali ya juu. Sisi kama Simba tumefurahi kuona tunapata ushindi huu. Issue sio ushindi tu, issue ni kwa namna gani wachezaji ambao hawapati nafasi mara kwa mara leo hii wamepata nafasi na wameonyesha kiwango kikubwa. Maana yake ni kwamba kwenye uwanja wa mazoezi pale Mo Simba Arena, Mwalimu Benchikha anatengeneza wachezaji wawe na viwango vya kufanana. Kwa mabadiliko ambayo mwalimu ameyafanya hii leo, laiti kama kusingekuwa kuna uwiano sawa wa wachezaji kwenye maana ya ubora, manake ungetegemea hii leo kuona timu inasuasua pakubwa. Lakini kwa kuwa kazi kubwa inafanyika kwenye uwanja wa mazoezi, wachezaji wote viwango vinafanana, na hatimaye hii leo tumeona mpira mkubwa na mnyama anapata alama, na mnyama anapata mabao 6. Miili yetu ilikuwa hapa Azam Complex, lakini kusema ukweli akili yetu, fikra na mawazo ilikuwa Azam Complex, ilikuwa Benjamin Mkapa. Tulikuwa tunacheza hapa, lakini tunawaza Jumamosi ya tarehe 2 tunakwenda kufanya kitu gani. Na hiki ambacho tumekipata hii leo ni salamu zetu kuelekea tarehe 2 ya mwezi wa 3. Tunakusudia kwenda kufanya mauaji makubwa mithili ya haya tuliyofanya leo, ama zaidi ya haya tuliyofanya leo, ama ipungue kidogo ya tuliyofanya hapa mbele ya TRA.
Ahmed, licha ya kuweza kusema mmejiandaa vikali, kuna baadhi ya wachezaji leo hawajaonekana akiwemo Clatous Chota Chama, Ayub Lakred na baadhi ya wachezaji wengine. Wana watu walikuwa wanajiuliza wako wapi hao, unaweza ukatupa taarifa kuhusiana na wachezaji?
Wapo, ni mabadiliko tu ya mwalimu ambayo ameyafanya. Kwa hiyo wachezaji wengine wamepumzika, wengine wamebaki nyumbani, wengine wako jukwani, na mwalimu alitengeneza kikosi chake cha kuja kucheza hii leo. Hawa mliowaona ndio ambao walipangwa kucheza hii leo, na wengine hawakuwa sehemu ya mchezo wa mechi dhidi ya TRA.
Kutoonekana kwa wachezaji wao ni kwamba mmetoa dozi kulingana na mgonjwa.
Bila shaka. Sasa ingekuwa ni ukatili wa hali ya juu. TRA unamwekea Chama, TRA unamwekea sijui, unamwekea Shemalon, TRA unamwekea Kapombe, TRA unamwekea Shema. Inakuwa sio sawa, unakuwa unayakamua mamlaka ya mapato Tanzania, kitu ambacho sio sawa. Mwalimu amewaangalia wapinzani akasema kwa mpinzani huyu nikiweka kikosi hiki tutamfanya vibaya.
Tuzungumzie maandalizi yenu hasa. Leo mmeanza hamasa, lakini pia kesho mnaendelea na hamasa. Maandalizi yenu kuhakikisha mnaikamua Jwaneng Galaxy. Kumbukeni mlifungwa na Jwaneng Galaxy katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Hayo ni mambo ya zamani. Diamond wana nyimbo yao moja wanasema zilipendwa. Kwa hiyo hiyo unayozungumzia kufungwa na Jwaneng inaingia katika ule wimbo wa Wasafi wa zilipendwa, sijui kufungwa na Jwaneng, unaitikia zilipendwa. Huu ni mwaka mpya kabisa na hii ni Simba mpya kabisa. Na tarehe 2 ya mwezi wa 3 ni mechi mpya kabisa na mahitaji ni mapya kabisa kuelekea katika mchezo huo. Mechi ya Jwaneng ile ya kipindi kile imepita, imeshakufa na imeshazikwa.
Tunaelekea katika mechi mpya ya kumpeleka mnyama robo fainali. Na hiyo hayo maswali ya kutuuliza uliza kila saa mlifungwa na Jwaneng ndiyo ambayo yanatukera na kutufanya tuingie kwa hasira zaidi siku ya tarehe 2 Jumamosi kwenda kumnyoa Jwaneng, ili maswali kama hayo yasiendelee kuishi kwenu ndugu zetu waandishi wa habari. Na ndiyo maana tunasema hii ni vita ya kisasi. Tumejiandaa vizuri na tumeanza hamasa hii leo, na hapa ilikuwa ni sehemu ya hamasa. Mechi kama hii ni mechi ya kutengeneza confidence kwa wachezaji na mashabiki, kwa sababu ukifungwa kwa mfano na TRA, shabiki anasema kama umefungwa na TRA unaweza hata yule ambaye alikuwa ana wasiwasi kununua tiketi anapata confidence, nimemnyoa mtu goli 6, basi kuna mwingine anakuja kufa kifo kibaya. Kwa hiyo tumeshamalizana na TRA na tunafanya maandalizi babu kubwa sana ya kwenda kumfanya vibaya Jwaneng Galaxy. Mnyama anataka kwenda robo finali, mnyama anataka kufuzu kwa mara ya 5 kwenda robo finali. Kwa hiyo kwa namna yeyote ile hatuko tayari na hatutakubali kupoteza mchezo dhidi ya Jwaneng. Na hatujawahi, narudia kila siku hili, hatujawahi na hatutawahi kupoteza mchezo wa kutupeleka robo finali. Na nataka kila mwana Simba aje na confidence hiyo, awe na confidence hiyo kwamba timu yangu mimi Simba Sports Club haijawahi kufungwa mechi ya kwenda robo finali. Kila mwana Simba avae huo ujasiri kwamba mimi timu yangu ya Simba Sports Club sijawahi kuzuiliwa kwenda robo finali, na tarehe 2 ya mwezi wa 3 tunakwenda kuingia robo finali.
Ahmed,
Fredi Michael Koblan, kama anashindwa kuthibitisha maneno yako yale ya funga funga, nafasi nyingi unapotea, ulikuwa unanyanyuka jukwani unakaa kwenye maeneo ambayo anakosa kosa. Unamzungumziaje?
Fredi Michael Koblan, taratibu. Mshambuliaji anapimwa na vitu vingi. Tazama magoli ambayo anakosa, tayari anakuwa ameshafanya kazi kubwa ya kuwapita watu. Anakosa ile ya mwisho tu ya kupasia nyavu, lakini tayari anakuwa, mtazame namna ambavyo anajiposition, anavyochukua mali, anavyoachia mali, anavyoreceive mali. Ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana, na kadri anavyozidi kugain confidence atakuja kuwa tayari kwamba asante mwalimu kwa kuniamini, endelea kuniamini, muda si mrefu utaanza kula matunda yangu. Ndiyo tafsiri ya kile kitendo. Kwa hiyo sisi kama Lunyas Simba Sports Club hatuna wasiwasi na Fredi Michael funga funga. Atafunga tu kwa sababu tumesharidhika na kiwango chake. Kinachokosekana ni ile final tu, maamuzi yale ya mwisho ya kupatia nyavu, lakini anafanya kazi yake kubwa kwenye eneo la mwisho la mpinzani.
Bwana Kanuti kaweka tatu kutini.
Yes, Kanuti anaondoka na mpira wake hat-trick kwa mara ya kwanza. Mmezoea kumuona Kanuti anaondoka na kadi ya njano. Leo Kanuti anaondoka na mpira wake, alafu hat-trick yake ya kibabe. Na Kanuti, ndugu zangu, jiandaeni kushangilia magoli yake mengi, kwa sababu sasa hivi amebadilishwa majukumu, role kitaalamu wanaita. Ametolewa kutoka kwenye dimba la chini, amesogezwa juu zaidi. Na ndio maana ukiangalia kosa kosa nyingi za Kanuti anazifanya kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Mikimbio yake na hatari zake nyingi anazifanya kwenye eneo la mwisho la mpinzani. Amehama Kanuti hivi sasa, anacheza namba 10 nyuma striker, na amethibitisha kwamba ni mtu hatari kweli kweli. Sasa leo amefunga hat-trick yake safi, hat-trick ya kwanza tangu amekuja Simba Sports, na wana Simba tumefurahia, lakini tutaendelea kumuona Kanuti anafunga zaidi kwa sababu anafika zaidi kwenye eneo la mpinzani, alafu ana uwezo wa kushoot from distance, kwa hiyo atafunga sana Kanuti. Yaani tunategemea kupata hat-trick yake nyingine hivi karibuni.
Tuone bishara nzuri kwa Kanuti ambaye mara mwisho mnampiga Horoya goli 7, alionyesha maajabu na akashinda magoli mawili.
Alifunga mangapi siku zile? Mawili eh?
Na moja la kigaidi kama aloshinda leo.
Mawili. Kwa muona? Amechukua.
Amempa Shemalone.
Chukua ka. Unajua Kanuti sio mtu wa show off, show off. Kanuti. Sijui umeelewa eh? Na hata mpira wenyewe alifanya kukumbushwa.
Na Shemalon bana, chukua boli lako, akachukua papa, hata picha tumekosa Kanuti. Yaani Kanuti sio mtu wa maringo maringo kama mimi. Mimi kama ndo mimi nimefunga ile hat-trick. Kwanza dunia nzima wangejua. Ule mpira ningekabidhiwa katikati ya uwanja ule mpira. Yaani watu wote waone. Alafu ningetembea nao kwa madaha kutoka katikati ya uwanja mpaka hapa, watu waone nimefunga hat-trick. Sasa Kanuti sio mtu, sio mjivuni, sio mjivuni. Yaani mtu fulani yuko very cool. Kwa hiyo amechukua ule mpira akampa Shemalon, kaniletea kambini, shughuli imeishia hapo.
Bana, neno la mwisho kwa wana Simba kuelekea mchezo huu wa tarehe 2 Machi.
Wana Simba, hili limeisha la TRA, tujiandae na la tarehe 2 ya mwezi wa 3 Jumamosi. Jumamosi wana Simba tuna kazi kubwa, kazi ya kuipeleka Simba robo finali. Hatuna option nyingine yeyote siku hiyo zaidi ya kuipeleka Simba robo finali. Kila mwana Simba anunue tiketi yake, kila mwana Simba akate tiketi yake, kila mwana Simba aandae jezi yake nyekundu. Tarehe 2 tukutane Benjamin Mkapa. Hatutaki tu wana Simba waingie uwanjani, tunataka tujaze uwanja. Benjamin Mkapa inapaswa kujazwa na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, niwaombe tena, niwaombe sana. Hii ni timu yetu. Twendeni Benjamin Mkapa, twende tukaione Simba yetu, twende tukaishangilie timu yetu. Simba inatuhitaji zaidi katika mechi ya kesho kutwa. Twendeni wana Simba tukaandike historia nyingine.
Ruksa watani kuja Mkapa.
Wanakaribishwa waje muone mnyama anaingia robo finali ya 5.
Ukiungana nao kwenda nusu robo finali.
Kuungana na nani?
Na Yanga kwenda robo finali.
Kila mtu anakwenda mwenyewe robo finali kwa tiketi yake. Hakuna maswala ya kuungana ungana.
Semaji ni kwamba gari limewaka, kwamba mtaendelea kufunga magoli mengi ama leo umepata mchekea?
Huyu TRA mbona amejitahidi sana, amejitahidi mno. Horoya alikufa 7 kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo magoli mengi haya Simba Sports Club sisi ni maisha yetu ya kawaida mno. Kwa hiyo tungependa kuona mechi ya tarehe ya Jumamosi tarehe 2 tunapata mabao mengi, lakini hatuingii na pressure kwamba lazima tufunge magoli mengi. Jumamosi tunaingia na kazi moja tu ya kufuzu kwenda robo finali. Tukipata magoli mengi ahlan wa sahla, wana Simba tutafurahi, lakini lengo kuu ni kwenda kutinga robo finali.